Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya liturujia neno la Mungu, Dominika ya 27 ya mwaka B wa Kanisa, kipindi cha kawaida. Masomo ya Dominika hii ni katekesi inayotukumbusha asili yetu sisi wanadamu, asili ya maisha ya ndoa na familia kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Somo la kwanza la kitabu cha Mwanzo ni simulizi la kuumbwa kwa mwanadamu kulivyo tofauti na uumbaji wa viumbe vingine vyote. Katika simulizi hili tunaona kuwa mwanamke ana hadhi na utu sawa na mwanaume, kwa kuwa wote wameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, naye ni msaidizi wa kweli wa mwanaume na sio mtumwa kwake, kama tunavyosoma kuwa Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Hii inatuonyesha kuwa upendo alioweka Mungu kati ya mume na mke katika maisha ya ndoa yanapita aina zote za mapendo, maana ni katika ubavu wa mwanamume akiwa usingizini mwanamke amepatikana, kama tunavyosoma, Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pale, na ule ubavu aliyoutoa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamleta kwa Adamu. Naye Adamu alipomwona alisema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye atapatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hapa tunaona asili ya ndoa kuwa ni ya mume mmoja na mke mmoja kadiri ya mpango wa Mungu. Kinyume na hapo, tofauti zingine zinazojitokeza kwa kukengeuka kwa mwanadamu katika maisha ya ndoa ni mpango wa Ibilisi, na lengo ni kupinga mpango wa Mungu, na matokeo yake yako wazi: kuteseka kwa mwanadamu kwa kuishi na kufanya yaliyo kinyume na mpango wa Mwenyezi Mungu. Somo la pili la waraka wa Waebrania linatufundisha kuwa Yesu Kristo, nafsi ya pili ya Mungu, alipochukua umbo la mwanadamu katika fumbo la umwilisho na kuwa Mungu mtu, alizaliwa, akakuwa na kuishi katika familia ya kibinadamu. Katika utu wake alionekana kuwa mdogo kuliko malaika, akaonja mateso na kifo kwa kumtii Mungu Baba yake, kama tunavyosoma, ndugu, twamwona yeye aliyefanywa mdogo punde kuliko malaika, yaani Yesu, kwa sababu ya maumivu ya mauti amevikwa taji ya utukufu na heshima, ili kwa neema ya Mungu aionje mauti kwa ajili ya kila mtu. Kwa sababu hiyo alipata utukufu na heshima za pekee, hivi hata wanadamu wanaweza kukombolewa kwa njia yake. Kwa ajili yake na kwa njia yake vitu vyote vimekuwapo, akileta wana wengi waufikilia utukufu, kumkamilisha kiongozi mkuu wa wokovu wao kwa njia ya mateso. Maana yeye atakasaye na hao wanaotakaswa wote pia watoka kwa mmoja. Kwa ajili hii haoni haya kuwaita ndugu zake. Hapa tunaona thamani na umuhimu wa familia katika maisha ya mwanadamu. Hata Mungu alipokuja kutukomboa kutoka utumwa wa dhambi na mauti, alikuja kwa kupitia katika familia ili kutuonyesha umuhimu na thamani ya ndoa na maisha ya familia kwa mwanadamu. Injili ilivyoandikwa na Marko imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza inatufundisha kuwa katika ndoa ya kweli mume na mke ni mwili mmoja, hivi hawawezi kutengana. Sehemu hii ni jibu la Yesu kwa swali la Mfarisayo kuwa je, ni halali kwa mwanamume kumwacha mkewe? Swali lao limejaa hila, maana ni la kumjaribu. Jibu la Yesu linawakumbusha mafundisho ya Mungu, akirejea sheria alizowapa Musa, akiwauliza, je, Musa aliwaamuru nini? Kwa jibu lao kuwa Musa alitoa ruhusa kuandika hati ya talaka na kumwacha, Yesu anawaambia ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao Musa aliwaandikia amri hii. Lakini tangu mwanzo wa kuumbwa ulimwengu, Mungu aliwafanya mume na mke. Kwa sababu hiyo, mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Ndivyo anavyohitimisha Yesu. Wanafunzi wake nao hawakuelewa fundisho hilo. Ndio maana wakiwa nyumbani wanamuuliza habari ya neno hilo. Yesu anawaambia kuwa kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Sehemu ya pili ya Injili inatueleza kuwa tukitaka kuingia katika ufalme wa Mungu lazima tuwe watulivu, waongofu na wanyenyekevu. Yesu anatoa fundisho hili baada ya wanafunzi wake kuwakataza watoto wadogo walioletwa kwake ili waguse. Kitendo cha wanafunzi kuwakemea waliowaleta watoto kwake kilimfanya Yesu achukizwe sana na kuwaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Kumbe tunaona wazi kuwa katika masomo ya Dominika hii, ndoa ya mume mmoja na mke mmoja ni mpango wa Mungu, na mwanadamu kuishi katika familia ni mpango wa Mungu. Lakini hali ya maisha ya ndoa na familia nyakati zetu imegubikwa na changamoto nyingi mno. Wapo waliofunga ndoa na wanaishi vizuri. Hawa tunapaswa kuwapongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili yao. Ni ukweli kuwa mafanikio yao si kwamba hawana matatizo, bali wanayavumilia kwa moyo wa sadaka na imani, huku wakiziomba baraka za Mwenyezi Mungu katika sakramenti ya ndoa. Lakini pia wapo waliofunga ndoa lakini ndoa zao ni za matatizo na wengine wameachana. Hawa tunapaswa kuwaombea, kuwafariji na kuwapa moyo ili waonje uzuri wa maisha ya familia. Wapo pia wale wanaoishi pamoja bila kufunga ndoa na wamezaa watoto, maana kitanda, wanasema Waswahili, hakizai haramu. Wapo pia vijana na watu wazima wanaoishi peke yao, hawajaolewa wala kuoa, labda kwa kupenda au kwa kutokupenda, nao pia wanaweza kuwa wana watoto. Hili nalo ni tatizo na changamoto kubwa katika jamii zetu. Tukumbuke kuwa hii ni hatari sana kwa malezi ya watoto. Hali hii yaweza sababishwa na vitu vingi, lakini hata hivyo haiwezi kuhalalishwa, bali inapaswa kuangaliwa kwa jicho la huruma na kumwongokea Mwenyezi Mungu ili awajalie nao baraka na neema zake waweze kutambua uzuri wa maisha ya ndoa na familia. Tufanye nini basi katika hali hii? Tukubali kuwa ndoa ni tunu kwa maisha ya mtu. Ndio maana Mungu anasema si vema huyu mtu awe peke yake. Kwa vijana tuwasihi, tuwashauri, tuwafundishe na kuwaelimisha uzuri na furaha katika maisha ya ndoa na familia na ubaya wa kuishi kiholela nje ya ndoa. Ni wajibu wa wazazi kuwasaidia kujiandaa vema kuingia katika maisha ya ndoa na familia na mtu sahihi, na sio kupurukuka na kuolewa au kuoa kiholela. Pia wazazi kuwajibika kuwafundisha watoto madhara ya kuingia katika maisha ya ngono au mapenzi kabla ya ndoa. Tabia hii sio tu ni dhambi kwa lenyewe, bali pia linaleta ubaridi katika ndoa pindi mtu anapoolewa au kuoa, maana hana chochote kipya anachotarajia katika ndoa. Tukumbuke, anayefanya ngono au mapenzi kabla ya ndoa hana zawadi yoyote ya thamani anayoitunza kwa ajili ya mwenzake wa ndoa, na hivyo hana cha kujivunia kwa mumewe au mkewe, maana atamwona yuko sawa tu na wengine aliyokuwahi kuwa nao. Wazazi kuwafundisha na kudumisha usawa, haki, heshima na ushirikiano kwa watoto, pasiwepo bwana na mtumwa katika maisha ya ndoa. Lakini pia tunapopigania usawa na haki, tukumbuke kuwa mke asiache kuwa mke na mume asiache kuwa mume, na kila mtu atimize wajibu wake katika maisha ya ndoa na familia. Hili linapaswa kuambatana na sala na uaminifu. Kukosa uaminifu katika ndoa ni chanzo cha matatizo katika maisha ya familia na katika maisha ya jamii. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu ili atujalie neema na baraka zake tuweze kuishi maisha ya ndoa na familia kadiri ya mpango wake. Tujifunze kutoka kwa Tobia ambaye ni mfano wa upendo wa dhati na wa kweli katika ndoa. Kabla kuoa, Tobia alisali akisema, utukuzwe e Mungu wa wazee wetu, ndiwe uliyesema si vizuri mwanamume kuwa peke yake, tumuumbe mtu wa kumsaidia aliye kama yeye. Kwa hiyo namchukua dada yangu Sara, si kwa sababu ya tamaa ya mwili, ila anafanya hivyo kwa dhamiri safi. Kitabu cha Tobia sura ya 8 aya 5 hadi ya 7. Tobia alikuwa na upendo kwa Sara na si tamaa ya mwili. Upendo ni pale unapopendezwa na kupenda kila kitu ambacho mwenzako anachokifanya. Tamaa ya mwili, unapenda kitu kimoja. Katika upendo haufikirii hata siku moja kutengana. Katika tamaa ya mwili haufikirii hata siku moja kama mnaweza kuishi pamoja. Katika tamaa ya mwili kuwa naye tu katika chumba cha kulala na si kwingineko. Katika tamaa ya mwili kuungana ni vigumu. Basi tumwombe Mwenyezi Mungu Tuziombee ndoa na familia ili ziweze kuwa ni chanzo cha maisha ya mwanadamu na si vinginevyo. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.